Refresh.
Yo, bwana, kwa kwanza leo tuko na Messi wa muziki wa Bongo Flava Rich Mavoko, na tumeshuhudia mara kadhaa bwana Rich Mavoko amekuwa akifanya mambo mengi sana. Tuliona kuna wakati aligawa mafuta kwa ndugu zetu wa bajaji pamoja na bodaboda, lakini this time around amekuja kitofauti kidogo. Ameamua kuingia mtaani na kuwa bless washikaji kwa kuwapa misosi watoto wa mtaani, lakini pia waosha magari na washikaji wa kitaa. So kuna watu wamechukulia katika mtazamo wa tofauti wakiamini kwamba sio love kutokea moyoni, ni kama vile Rich Mavoko ametumia style hiyo ama opportunity hiyo kwa ajili ya kupromote ngoma yake ambayo inaitwa Mtaa. Sio kwamba ni love kutoka moyoni kwamba anataka kuwasaidia wana na nini, ila anatumia hiyo fursa kama vile kutaka kupromote ngoma yake ya Mtaa. Yeye Rich Mavoko anasemaje kuhusiana na hiki ambacho watu wanamtazamia?
Hapana, hapana. Mimi nafikiri hii imeingiliana na hizi activities kwa sababu ya time ambayo sisi tumepanga, lakini target ilikuwa sio kwa sababu tunafanya hii kwa sababu ya wimbo. Sasa tuko kwenye hiyo, hatulengi hivyo ya.
Maana kuna watu watawaza bana, hapa bana, huyu anafanya promotion ya ngoma zake huyu.
Ni vizuri kwa mtu na maoni tofauti tofauti, lakini sisi hatukuliwaza kwenye way hiyo, na kama unataka kuamini hatukuwaza kwenye way hiyo, utaona mwendelezo wa hivi vitu ya. Yeah.
Sawa, lakini mwitikio umeonaje? Umekushangaza kwamba watu wamezidi zaidi kupata msosi? Maana unajua kisha wanaambizana bana, Rich anakuja hapa.
Watu wamezidi, lakini nafikiri tulijaribu kutoa tunavyoweza, si unanielewa? Hatuna kikubwa, lakini kutoa ni moyo, sio kuwa na vitu vingi au vitu vikubwa. Kwa hiyo tuliweza kutoa tunavyoweza. Yeah.
Target ilikuwa ni kupata wale vijana ambao wanaomba barabarani ama wale ambao tukisimama na magari yetu wanaanza kuosha.
Wale wanaoosha, wale hata wale wanaoomba, lakini kama ulivyoona wametokea watu wengine ambao sidhani hata kama wako katika hizo mishemishe, na huwezi kusema huyu usimpe chakula. Sisi hatujafunzwa kumnyima mtu chakula, maji na vitu vingine ambavyo ona ni kawaida binadamu anatakiwa apatiwe au avipate. Kwa hiyo target ilikuwa ni hao ambao wanaosha na wanaweza wakaomba wale barabarani ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tuweza kufanya hivyo, lakini walitokea watu wengine na huwezi kumnyima mtu chakula.
Ukimtazama Rich Mavoko sasa hivi unaona ni mmoja ya wasanii ambao wako active sana. Kuna vitu fulani hivi anavifanya vinamfanya awe active kama msanii, anachia ngoma back to back, lakini hizi activation ambazo anazifanya, ameenda kugawa mafuta, ameenda kugawa misosi, ni vitu ambavyo vinamfanya msanii awe hai, na tunaiona hiyo kwa Rich Mavoko. Lakini inasemekana kwamba za ndani kwamba management ambayo anafanya nayo kazi ilimtaka Rich Mavoko awe sawa na baadhi ya watu ambao hakuwa nao sawa. Mfano kama kuna kipindi tuliona Rich Mavoko afanye interviews na Wasafi, lakini tumeona sasa hivi Rich Mavoko anafanya interview na Wasafi. So ni kitu ambacho inasemekana kwamba ni management yake ndio ilitaka hivyo, yani awe sawa na watu ambao yeye hako nao sawa, ili kazi ziweze kwenda na vitu vingine kama hivyo. Je, ni kweli hiki ambacho kinasemekana management yake ndio imempusha awe sawa na watu ili kazi ziweze kwenda, ama ni maneno maneno tu vya walimwengu wanajaribu kuchombeza chombeza?
Mimi nachoweza kusema mimi sikuwahi kuwa na tofauti na mtu yoyote. Na kwangu mimi kwa upande wangu, huwezi kujua kwa mtu mwingine, maybe anakuwa ana hasira zake za moyoni, huwezi kudefine kitu ambacho kiko kwenye moyo wa mtu. Lakini kwa upande wangu nilikuwa sina shida na mtu yoyote, na hata watu ambao mimi timu yangu, kwa sababu mimi ndo mwisho wa siku mimi ndo CEO wa hicho kitu. Kwa hiyo hata kama kuna maono ananiambia bwana fanya hichi na hichi na hichi, lakini kiongozi ni mimi, kwamba bwana hapa nitafanya au hichi tukifanya kwa sasa, hichi tutakifanya lakini kwa muda fulani, kwa sasa hatuwezi kukifanya. Kwa hiyo hawajawahi kushauri kwamba mtu fulani uko naye vibaya, malizana naye. Hapana. Umetokea mpango tutafanya hichi na hichi kwa mwaka huu, sawa. Nasikiliza timu, hata kama mimi ndo kiongozi, lakini kuna timu watanipangia, lakini na mimi pia nitashauri bwana hichi na hichi hakiko sawa, tufanye kwenye way hii. Ni hivyo bro.
Binafsi ukiniuliza kuhusiana na comeback ya Rich Mavoko, mimi nitasema kwamba anafanya vizuri sasa hivi kwa sababu tunaona anaachia magoma Mwakitalema yameondoka, you understand, Mabaluza, ukiangalia ngoma kama Mtaa ni ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini pia kama ambavyo nimesema kwamba zile activations ambazo amekuwa anazifanya zimekuwa zikimfanya awe active kama msanii. Lakini sasa katika hayo yote bado kuna walimwengu ambao wanadai kwamba Rich Mavoko wa sasa hivi sio Rich Mavoko yule, you understand eh? Back in the days alikuwa anatoa magoma ambayo anaenda, lakini sasa hivi apart from kuwa na hizo comeback, lakini bado hafanyi vizuri katika namna ile ambayo watu wanamtazamia. Sasa yeye anasemaje? Binafsi mimi naona anafanya vizuri Rich Mavoko, comeback yake ni kubwa. Yeye anasemaje? Haya maneno walimwengu ambao wanadai bado hafanyi vizuri katika kiwango kile ambacho wao wanamtazamia.
Mimi hata sijui.
Mwisho wa siku ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna sehemu anakupitisha unaweza ukajiuliza why me, lakini ni lazima upite wewe bro. Yaani lazima iwe wewe ili pia ikushape uje kukaa katika mstari ambao umenyooka. Sababu unaweza ukawa una kipaji, una kila kitu, lakini una makando makando. Huenda Mwenyezi Mungu anaona inabidi akupitishe hapa na hapa na hapa ili akili yako ikae sawa, uweze kuamua vitu kama mtu mzima. Kwa hiyo maneno na vitu vingine vyote inawezekana yakawa ni mabaya, lakini mengine yanakufanya ujielewe, yanakufanya uelewe kwamba wewe ni nani. Usijisahau, kumbuka una watu nyuma yako na watu wanaamini kwenye uwezo wako. So focus, kaa chini, waza mambo yako kuliko kuwaza vitu ambavyo mtu mwingine anakuambia au watu wanaviongea. Yeah.
Speaking of Billionaire Kid, ni jina la Rich Mavoko, tunafahamu hivyo, lakini kuna kipindi watu walikuwa wanahisi pengine inaweza kawa ni label, record label yake, na kuna wakati kulikuwa kuna skendo ama tetesi zinaendelea kuhusiana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Sheb Medicine ambaye alikuwa anatazamiwa kuwa under hiyo Billionaire Kid ya Rich Mavoko, lakini vitu vikaenda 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 vikaenda, tukawa hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Baadaye tukaona kimya tena, hatukuona mtu yoyote kusainiwa. Hii imekaaje sasa? Billionaire Kid ni itaishia kubaki kuwa kama jina la Rich Mavoko, ama pengine kuna mipango ya Billionaire Kid kuja kuwa lebo na vitu kama hivyo, kusaini wasanii? Mipango iko vipi kuhusiana na Billionaire Kid?
Billionaire Kid ndo mimi. Ndo mwenyewe Rich Mavoko. It's like kama unavyosema Star Boy, Star Boy ndo Wizkid. So Billionaire Kid ndo mimi Rich Mavoko. Kwa hiyo kuhusu lebo, nafikiri ni jambo la kuwa na matamanio. Sisi wote, hata mimi naweza nikawa na matamanio ya kuwa na lebo, lakini kama naweza kulisema ni jambo la kuwa na matamanio nayo. Sio jambo la kutaka mimi kusema nalifanya kesho au kesho kutwa, au kuna mtu kafanya, yuko na msanii amemsaini, wanafanya vitu vyao. Napenda hizo movements, lakini nafikiri itakuwa sahihi nikiwa niko sawa kuzifanya, sio kwa sababu mtu fulani kataka nifanye. Yeah.
So, lakini hebu tupe picha kidogo, ni matamanio lakini una wish kuwa kwa bana lebo yangu mimi itakuwa hivi na hivi. Kuna hichi hichi na hichi na hichi, yani watu wengi watakuwa ni itakuwa ya kipekee fulani hivi.
Matamanio ndugu yangu anakuwa makubwa. So unaweza ukawa unataja mahitaji lakini una budget. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea vitu vingi, lakini natamani kusaidia vijana wenzangu ambao wana talent kubwa. Simaanishi kwamba nitakuwa na utofauti na watu wengine ambao wanasimamia watu wengine, ila tu mimi sitokuwa part ya kumsimamia msanii as like kama namuamulia vitu. Lazima kwa kuna manager awe anadili na msanii afanye vitu vyake. Naweza nikawa na invest pesa, lakini time yangu itakuwa na vitu vingine kwa kipindi hicho, maybe Mungu akitujalia uzima na afya. Kwa hiyo natamani nimsaidie kijana wa Kitanzania ambaye mwenye talent, na haitokuwa eti inatosheleza kwamba ni mmoja au wawili au watatu, kadri nitavyokuwa naweza, kwa sababu hata mimi pia watu waliniamini, wakanisaidia, wakanishape, wakanifundisha baadhi ya vitu na talent, lakini kuna baadhi ya vitu vingi, skills nyingi nimeelekezwa na mablaza au na watu ambao nilikutana nao. Yeah.
So hope tutahakikisha vile ambavyo ulipitia kwenye lebo wasipitie pia wasanii wako.
Ups and down kila mtu atapitia za kimpango wake. Siwezi kusema watu wasipitie au wapitie. Ups and down kila mtu anapitia za kimpango wake. Inawezekana za kwake zikawa tofauti kidogo au zikawa kama za kwangu. Kila kitu kinamfanya mtu anakuwa yeye. Yeah.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.